Kwanza tunawakaribisha kwenye mkutano wetu wa kutoa taarifa na maelekezo kuhusu tukio letu la Jumamosi tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2024, tukio kubwa la Bunge Bonanza lililodhaminiwa na benki ya Azania Bank. Tarehe 27 mwezi wa kwanza tunategemea kuwa na bonanza kubwa la mashabiki wa timu mbili kubwa nchini, timu ya Simba na Yanga. Bonanza hilo linahusisha wabunge na watumishi wa bunge ambao ni mashabiki wa timu hizo mbili. Kwanza kabisa niseme haya ni maono ya Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika aliona ni vema katika kuimarisha mahusiano ya taasisi mbili kati ya bunge, lakini kati ya bunge pamoja na taasisi za mpira kwa maana ya Simba, Yanga na TFF, akaona tuandae tukio kubwa kama hili ambalo linahusisha hizi timu. Lengo kubwa ikiwa ni kampeni ile ile ya kwanza mahusiano kazini kati ya sisi wabunge, lakini mahusiano kati ya sisi na timu ambazo na taasisi ambazo tunafanya nazo kazi, lakini nyingine kwa ajili ya kuimarisha afya zetu kama wabunge na watumishi. Kauli mbiu yetu ambayo tunaenda nayo ni utani wetu ndio umoja wetu. Kwa hiyo utani kati ya Simba na Yanga ndio umekuwa ni mmoja kati wa msingi wa kutengeneza umoja katika taifa letu. Kwa hiyo tuliona ni vyema tukaja na idea ya kuwa na bonanza hili kubwa ambalo limedhaminiwa na benki kubwa ya Azania Bank ambayo wamedhamini tukio zima kuanzia vifaa, lakini na majukumu mengine mbalimbali ambayo wanaenda kuyafanya kwa ajili ya tukio la tarehe 27. Hapa tulipo tuko na viongozi wa Simba, tuko na viongozi wa Yanga, lakini tuko na viongozi wa Azania Bank. Ndugu waandishi wa habari, mategemeo makubwa kwenye tukio la tarehe 27 ni kwamba tutakuwa na ushindani kwenye michezo yote, takriban michezo 23. Tutakuwa na michezo 23. Michezo 23 yote itachezwa katika muktadha wa Simba na Yanga.
Kwa upande wetu kama klabu ya Simba tumekuja Dodoma kwa ajili ya kuwapa support wabunge ambao wanaiwakilisha Simba, na sisi tuko hapa kuwapa support kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa bonanza hili. Na siku zote mnajua inapokuwa Simba na Yanga, hata iwe mashindano ya kuku, kuna ile kwamba haiwezekani tu, lazima zibebe hisia na kuonesha kwamba tupo tayari katika kujiandaa katika hilo. Na Mheshimiwa Busata hapa aliniambia yeye kama captain wa timu ya wabunge, wao wako tayari na wana hasira sababu walitukimbia Mapinduzi Cup, wamekuja huku, kwa hiyo tutakutana vizuri kabisa. Tuwaombe mashabiki wa Simba ambao wapo hapa Dodoma na karibu wajitokeze kwa wingi. Hatunaga jambo dogo sisi hata siku moja, na tunaamini kabisa kwamba tunaenda kufanya vizuri.
Kubwa kwetu sisi klabu ya Young Africans kujumuika pamoja na waheshimiwa wabunge kwenye Bunge Bonanza mwaka 2024. Awali ya yote nianze kwa kutoa pongezi zangu za dhati kwa Azania Bank kwa kuweza kudhamini bonanza hili na kuhakikisha yale yote mazuri ambayo wabunge waliyafikiria yanakwenda kutekelezwa siku ya Jumamosi kwa maana tarehe 27. Uongozi wa Young Africans kwa kuchukulia uzito wa tukio hili, siku ya kesho inshallah wote tutakuwa hapa Dodoma, wote kuanzia rais wa klabu yetu Engineer Hersi Said, makamu wa rais, wajumbe wa kamati ya utendaji na sekretariat yote. Yaani kimsingi kesho tunafunga ofisi pale Jangwani, tunahamia Dodoma. Maana yake ni kwamba hatutaki kucheka na mtu huku Dodoma. Ikishatumika tu logo ya Yanga kwenye shughuli yoyote, alafu akawepo na Kolo pembeni, samahani, wakawepo na Simba pembeni, sisi kama Yanga hiyo tena sio shughuli ndogo. Hiyo ni shughuli ambayo tunaichukulia kwa umakini mkubwa na kwa userious mkubwa kwelikweli.
Kwa jina anaitwa Sophia Mwakagenda, ni mbunge na wakisha wanawake wa mkoa wa Mbeya. Tunamshukuru sana Spika pamoja na timu ya Bunge Bonanza ambayo wameandaa siku ya Jumamosi. Tuna mapambano kati ya wabunge Simba na wabunge Yanga. Kimsingi mimi ni Simba na nataka tu nitoe nafasi kuwaeleza ndugu zetu wa Yanga wajipange. Tuna michezo mingi sana ya kukimbiza kuku, mchezo wa mpira, mimi nacheza volleyball, tunavuta na kamba. Yanga wakae vizuri, maana Simba tumejipanga. Hatutaki kabisa mambo ya kijinga. Tunajua siku zote wamezoea kubebwa na marefa wetu. Safari hii tumewafungia, hawataongwa chochote, hatutaruhusu mganga yoyote kuingia katika uwanja wa Jamhuri. Tunahakikisha Simba tunashinda kihalali, hatutaki manunguniko.
Kwa majina yangu naitwa Jackson Gideon Kiswaga, mbunge wa jimbo la Kalenga, lakini mwanachama wa siku nyingi wa klabu ya Young African. Nimejiandaa kwa ajili ya bonanza ya siku ya Jumamosi. Tutacheza mpira kati ya washabiki wa bunge wa Young African na Simba. Kwa hiyo Simba tutawafunga. Kwa hiyo wajiandae tu kisaikolojia kwamba siku hiyo tutawapiga tatu, hatawapiga tano kama siku ile vijana wetu waliopiga. Sisi tutawapiga tatu tu bila, itawatosha.